Anatumwa na ananena yale Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yeremia wakati ule kuna watu walisikia vibaya sana kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu, maana huyu mtu wa Mungu alikuwa ananena mawazo ya Mungu, na kuna watu hawakuwa wanafurahishwa na yeye. Lakini wapendwa, wacha nikuambie, si lazima watu wafurahishwe na wewe wakati unanena mapenzi ya Jehova. Unapomtumainia Mungu, hakuna jambo lolote litakuzuilia kutenda kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yeremia akainukiwa na akashikwa na kikundi fulani, akainukiwa na kikundi fulani, na Bible inasema ya kwamba hawa watu walimshika kwa maana kuna maneno, kuna neno aliwachilia kwa watu, na wale watu wakawa na makasiriko juu ya nabii wa Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninataka kutangaza adhuhuri ya leo, kila neno nabii wa Bwana atakuwa anawachilia, atawachilia neno kutokana na Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu ni Yeremia, wakati aliwachilia maneno na kiunabii, kuna watu wakaona huyu sasa hatutawachana na yeye, tutaandamana na yeye na tutamkamata na tutawacha kama tutamtia katika zimo. Biblia inasema ya kwamba wakamshika na wakampeleka wakamweka katika zimo. Bible inasema lile zimo alirushwa halikuwa na maji, lilikuwa na matope. Wakati alirushwa pale, miguu yake ilienda chui, akaingia ndani. Wakati aliingizwa pale, kuna mtu alimuona. Halo? Hebu hapa ndio nataka usikize vizuri. Wakati alishikwa na akapelekwa kurushwa zimo, kuna mtu anaitwa Ebedi-Meleki akamuona Ebedi-Meleki ũrĩa arĩtwo, akamuona akirushwa zimo. Bible inasema akakimbia kwa mfalme akasema, nabii wa Jehova amekamatwa na amewekwa zimo. I declare this evening, chochote yoyote atakushika na kukuweka katika mateka, yoyote atafikiria ati wewe utazama, ni mwanzo wako wa kutolewa zile zimo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimetaka kusema kuna nguvu za ushirika, the power of fellowship. Wakati watu wako na ushirika, kuna chomoleangwa mtu. Wakati uko kwa shida, Mungu anachomoa mtu mahali ili akuone ukiingia lile shimo. Natangaza ya kwamba waliokurusha kwa mashida, waliokurusha kwa shimo, kuna jicho linakuona, kuna jicho lilitumwa ili likuone. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu mtu wa Mungu Ebedi-Meleki akamuona akirushwa, akakimbia kwa mfalme, akasema, mfalme, yule Yeremia nabii wamemshika na wamemweka kwa shimo. Akaambiwa na mfalme, mimi siwezi kuwa mahali pale, hiyo kesi iko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesi ya nabii iko mikononi mwako. Kuna watu watapewa kazi ya nabii wa Mungu, watakati atajikuta ameingia kwa shimo. Kuna watu watachiliwa, wapewa nguvu